Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndio maana tunamshukuru leo kwa wema wake mkuu aliyotujalia tuweze kukusanyika hapa, na hasa huruma yake kubwa kwetu. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza na Injili, vyote vinatuongoza hasa katika yale ambayo yanafanya tumuone Mungu, imani. Somo la kwanza linaelezea kabisa imani ni nini, ambayo ni somo kutoka waraka kwa Waebrania. Naona sentensi za mwanzo, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anaeleza vizuri kabisa, anatuelezea imani ni nini. Na katika hili tunatajiwa mifano ya watu mbalimbali katika Agano la Kale walioishi katika imani na matokeo yake. Tumetajiwa Ibrahimu na mkewe Sara, jinsi alivyoitwa, baadaye waliopata mtoto Isaka na ahadi zile zilizotolewa, na baadaye alipoambiwa atoe sadaka mwanaye wa pekee, ambapo kwa imani aliyafanya yote na kuyafuata. Lakini katika Injili tunamwona Yesu na wanafunzi wake wako baharini na dhoruba inatokea, na hapo sasa ndio tunaona makundi mawili sasa. Katika somo la kwanza tunaona mifano ya wale walioishi katika imani na wakafanikiwa kwa sababu walidumu katika imani. Somo la pili ambalo ni Injili yenyewe, ndio tunaona makundi haya mawili. Kwanza Yesu Kristo mwenyewe, pili ni wale wanafunzi. Wote wako chomboni, wote wanaona dhoruba, lakini Yesu amelala, yuko kimya, mtulivu. Wanafunzi wanahangaika, wamepaniki, wanaona kifo hicho kinakuja, lakini Yesu amelala, wala hajapaniki chochote, wala hajajitikisa wala nini. Tunaona katika Injili hii wanafunzi kwa hofu yao wanamwamsha na kumkemea, huoni kama tunakufa? Yesu akaona kwamba aondoe hofu yao kwanza, alafu awaelezee nini ambacho wanakikosa katika maisha yao. Kwa hiyo akaweza kukemea upepo ule wa bahari na dhoruba ikatulia, na ndipo alipowaendea na kuwaelezea udhaifu wao katika maisha. Kwa nini mna hofu? Kwa nini mnajaa mahangaiko? Mnafanya yote haya kwa sababu mmekosa imani. Ndio tunavyosikia katika Injili. Yote haya mahangaiko na yote haya kwamba sasa tunaenda kufa, si wamekosa imani. Na utulivu wa Yesu ni tumaini kwa Mungu. Pamoja na dhoruba, pamoja na yote yanayotokea, lakini amekaa, amekuwa mtulivu. Mungu yupo. Mungu ananiokoa, Mungu yuko nami. Tunaweza kujifunza huku kelele zote zile, pamoja na kelele zile wangekufa tu. Lakini huyu ambaye anatuonyesha njia ni Kristo mwenyewe, mtulivu na madhoruba haya na upepo wote ule mkali na maji kujaa kwenye chombo, lakini mtulivu kwa sababu anatumaini kwa Mungu na vile vile anayo imani hiyo. Kwa nini natumia hiyo kutumaini na imani kubwa? Nasema ni Mungu huyu, lakini pale ni Mungu mtu yuko na watu pale, anasafiri pamoja nao hao, wanaenda Ng'ambo. Lakini wakati huo wanapoenda ng'ambo, wako kwenye chombo kimoja wanasafiri, vile vile tunaona umungu wake katika vitendo alivyofanya kuweza kukemea upepo, kukemea dhoruba ikatulia. Tukija kwetu, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza walezi. Hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mnawalea watoto katika imani, mnawalea watoto katika umisionari, kwamba imani ambayo wanayo waishirikishe kwa watu wengine, umisionari. Mnawalea hivi, na ili waweze kuimba vizuri, mnawalea katika maadili mema. Maadili mema, wajitambue kwamba ni binadamu, ndio la kwanza kabisa. Alafu binadamu hawa ambao wamebatizwa katika Kristo na wanatumwa na Kristo kwenda kuhubiri habari njema, wamisionari. Si kwamba ni malaika wametoka juu wakashuka chini hapa, ni binadamu hawa. Kwa sababu hiyo watambue ubinadamu wao, alafu akishatambua ubinadamu wao watambue wao ni nani na wajue kazi yao walionayo na waitekeleze inavyotakiwa. Kwa kazi hiyo yote mnaifanya. Lakini pamoja na hayo mnapata dhoruba nyingi pengine na mnakutana na mengi magumu. Na ndio maana wakati mwingine tunaanza sisi kama walezi tukoje kwanza, ndio tunakuwa wa kwanza. Tunayo imani ni thabiti kwa Mungu na tunayo matumaini kwake, au na sisi tunashangaa, hawa ni mitume wanashangaa huyu ni nani, bado wanashangaa huyu ni nani mpaka pepo na bahari zinamtii, wanamshangaa. Inawezekana na sisi, ndio maana tunaanza sisi kama walezi ni Wakatoliki imara, tunayo imani, hatuna vizuizi, tunampokea Bwana kila wakati au kwa msimu. Kwa hiyo unaona kwamba cha kwanza tunaanza sisi, na ndio maana tunapowaendea watoto si tu kwamba tunawaambia maneno yetu, hapana, na tabia yetu tuliyo nayo, jinsi tunavyoishi, kama tunazo familia, mahusiano yetu kwenye familia yakoje. Kama ni mlezi alafu kwa mfano kila siku wanasikia kelele kwenye nyumba yako, alafu unawalea watoto na wanafahamu kabisa kwamba huyu mlezi kila siku wana kelele nyumbani kule, na tumemuona mlezi wetu amevaa yale manani ya kupigania, wanaenda kuzipanga na mume wake au na mke wake, alafu utawaambia nini watoto? Wakaona wewe mlezi hata kwenye jumuiya huendi, unafakamia chakula bila kusali, unaogopa kuonyesha imani yako kwa watu, watakushangaa kwamba huyu mlezi ni wa mtindo gani. Ndio maana walezi mnayo kazi kubwa. Ya kwanza ninyi kwanza kujihoji ninyi ni nani, na kwa sababu hiyo kuonyesha mfano bora kwa watoto hawa mnaowalea ni kazi kubwa. Na ndio maana si kwamba mnawatawala watoto, mnawalea watoto. Na kuna kutawala na kulea. Anayetawala ameshika kiboko. Kwa hiyo akifanya tu hivi kiboko, watoto hawa wanakukimbia kama mlezi, wanataka wawe mbali na wewe. Sasa mwisho wakati hujafanikiwa. Kwa hiyo mlezi daima yuko mbele. Mlezi daima anaonyesha njia. Na kwa sababu hiyo mlezi huyu anakuwa kama mwanga sasa kwa watoto hawa, na wanajifunza kwake. Na ndio maana utaona kwamba ninyi walezi wa watoto, ninyi ni wazazi mbadala. Wengine wanazaliwa kwa watoto.
Kama Wakatoliki na mnafuata inavyotakiwa, wanafaidi na wanajifunza kwenu na wanapenda kanisa na wanapenda utoto mtakatifu, na ninyi wenyewe ndio mnaowaonyesha. Kwa imani na kila kitu na vyote vinaanza na sisi, alafu baadaye ndipo tunapowaendea watoto tukiwa katika hali nzuri na mifano mizuri kwa watoto hao. Na kila mara kama walezi, najua kwamba mnaishi katika kuangalia nini kinaendelea katika dunia hii, na kwa sababu hiyo mnaangalia mahitaji ya watoto wenu, wanahitaji nini saa hizi. Tuangalie tu kwamba huwezi ukabatizwa kama sio binadamu, sio? Huwezi ukaenda kwenye mti unasema mti wewe na kubatiza kwa jina la Baba na lazima awe binadamu huyu. Lakini binadamu huyu ni nani? Ndio maana kwa mfano kama sisi tunasema kwamba ni Waafrika. Waafrika hawa tumekuwa Wakristo, na Wakristo hawa tumeitwa kuwa watakatifu. Na kwa sababu hiyo leo tunaongelea mambo ya utamadunisho. Tunaangalia mambo ambayo yapo, ambayo ni muhimu kabisa, ni mazuri, na tunayangalia Injili na tunaangalia utamadunisho, tunaona kabisa huu ni umwilisho wa Injili. Injili inayozaliwa katika mila yetu na kutakatifuza yale yaliyo katika mila. Na ndio maana hatuwezi tukakimbia Uafrika wetu tukawa wazungu na tukaishi kizungu. Kwa lazima tuwe pale tulipo. Sisi ni Waafrika na tena ni Watanzania, tuna mila na desturi zetu, tuna mambo ambayo ni tunu njema ambazo ni muhimu kwenda nazo katika maisha yetu. Mojawapo ni malezi. Malezi kwa watoto wetu katika kuwa na adabu njema, katika kuwaheshimu wakubwa, na kama wanawaheshimu wakubwa, basi tunaelekea kwa Mungu mwenyewe ambaye ni mkubwa zaidi, na ndio maana tunamheshimu sana huyu. Cha kwanza tunaheshimiana sisi, na tunawalea katika njia hiyo. Na ndio maana walezi mnaangalia vile vile alama za nyakati na kuzisoma na kuzitafsiri na kuweza kuzitambua hizi kwa mwanga wa Injili, kwamba sasa tunahitaji nini, ni vitu gani tuongeze katika malezi kwa watoto wetu hawa, ili waweze kuelewa vizuri imani yao, ili waweze kuishi vizuri ukatoliki wao, ili waweze kuwa na maadili mema katika jamii na vile vile katika kanisa kwa ujumla. Na haya yote tunayaangalia hivi leo. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha. Tunaangalia tulikotoka katika mwaka mzima 2022. Tunawaangalia wote kutoka Januari tulipofanya misa ya shukrani tena na kujikabidhi mikononi mwake. Tunawaangalia huo mwaka mzima. Tunaangalia mpaka leo hii tunapoadhimisha misa hii, kumshukuru Mungu tena kwa aliyotujalia katika mwaka mzima na kujikabidhi tena kwa mwaka huu mpya, kuangalia ni mangapi tumefaulu. Na ndio maana tunaona kwamba ni muda wa tathmini. Tunatathmini maisha yetu, tunatathmini imani yetu, tunatathmini maadili yetu, tunatathmini yote haya tuliyoyafaulu, na tunasema asante Mungu. Na ndio maana tunatoa asante hizi. Na tunaposema asante Mungu, tujue kwamba tunakiri kwanza uwepo wake, imani hiyo tunakiri uwepo wake, na pamoja na hayo tunaona kazi yake katika maisha yetu na katika kazi zetu na katika utume tunaofanya. Tunamuona huyu, tuko naye, na sasa katika hayo tunamtukuza, tunampa sifa na heshima, na tunatangaza rasmi kwamba hakuna mwingine zaidi yako wewe Mungu. Na tunaonyesha kwamba sasa tunatunza utambulisho wetu, na katika kutunza utambulisho wetu, pale ulipo na sisi tutakuwepo, na pale ambapo tunahisi kabisa hupo tutatoka, tukutafute ulipo, ili ulipo na sisi tuwepo, ili tuishi kadiri ya utambulisho wetu kama watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, tuishi hivi tulivyo watoto wa Mungu, na hivi tutafute utukufu wako Mungu Baba yetu, tuweze kutafuta mapenzi yako, tuweze kukujua zaidi na zaidi. Ndio maana tunakushukuru Mungu, sasa tunakuelewa sasa, na tunaendelea kujifunza kwako, na tunaendelea kukutazama, na tunakuomba uendelee kujifunua kwetu kila wakati katika maisha yetu na katika utume wetu tunaofanya. Na ndio tunayofanya hiyo, ndio maana tunashukuru. Tunamshukuru huyu kutokana na kile iliyo imani tuliyo nayo na uweza wake Mungu tunauona katika maisha yetu. Ndio maana tunamshukuru. Na ndio maana tunaona shukrani yetu kubwa ni misa takatifu. Hii ndio shukrani kubwa. Shukrani kubwa, adhimisho la sadaka ya msalaba ambayo yeye mwenyewe alitoa hiyo sadaka. Tunamshukuru Mungu katika adhimisho hilo ambalo ni muhimu kwetu, na ndio maana tunajikabidhi kwake kwa mpigo. Lakini katika dunia hii, wakati tunamshukuru Mungu, kama nilivyosema kwamba tunatathmini vile vile kwa tulikotoka na tulipo sasa na tunakoelekea. Na lazima kama walezi tunatathmini watoto wetu wakoje leo. Wapo kama mwaka jana, wapo kama mwaka juzi. Kama wako kama mwaka jana na mwaka juzi, lazima vile tutathmini hivi tunaelekea wapi sasa. Kama kuna mabadiliko, mshukuru Mungu sasa leo hii tunamshukuru kwamba kuna mabadiliko. Lakini vile tunaangalia dunia yetu inaenda wapi. Tunapomshukuru Mungu, tuangalie sasa tulipo sisi, dunia yetu ikoje, nyumba hii ya Mungu ambaye ametuumba, ametuwekea hii ikoje. Tunaangalia mazingira yetu, tunalinda namna gani? Tunaangalia yote haya. Watoto wanaimba sana Laudato Si, Laudato Si o mi Signore, Wanaifahamu sana hiyo. Nakumbuka kule Mafia waliimba sana hiyo Laudato Si o mi Signore. Tunaangalia mazingira, tunaangalia pale tunapoishi, tunasema kwamba tunaangalia usafi, usafi wa mazingira, utunzaji wa mazingira, tunaangalia hiyo. Tunaangalia imani yetu, tunakuwa thabiti zaidi. Tunaangalia maadili, kwamba katika maadili yetu watoto wetu wanakuwa katika maadili. Na imani hiyo tunaiangalia vile vile. Watoto wetu sio kwamba wanakaa hapo hapo, wanaenda kusoma, wanaenda mashule mbalimbali, wanakutana na imani mbalimbali. Je, wamefaulu kuwa imara, wamesimama pale walipo? Kwa hiyo yote haya tunayaangalia leo hii, ili tunapoenda sasa, nasema mwaka 2023 tupo sasa katika mwaka wewe huu. Mungu wewe, tupo kwako Baba yetu, tukusimamie ili tudumu katika hili tulilofaulu. Kwa hiyo yote haya tunaangalia leo. Nyewe wenyewe mnashuhudia katika mitandao. Kwanza tunaangalia ninyi ni walezi, na ndio maana tunawapongeza kwa kazi mnayofanya, ni ya kujitolea, ni ya ambayo mnajitolea mkimwangalia Mungu wenu kwamba mnaona mnawajibika. Lakini wakati mwingine wazazi waliowazaa watoto mnaowalea wengine hawana habari nao, na wengine wameona wafunzwe na dunia, na dunia yenyewe imechafuka, imeharibika.
Kwanza katika imani watu wamechanganyikiwa, hawaelewi katika imani. Saa hizi hata wakati fulani unasema kama Mkatoliki au si Mkatoliki, haeleweki. Akifa huyu watu wanang'ang'ania maiti, wa kwetu. Hapana, sio wa kwenu, wa kwetu, wa kwetu. Huyu amekufa, Alikuwa hana utambulisho huyu mtu. Maana mara yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale. Na watoto wake anabeba, anaenda nao, anawachafua. Na walezi bila shaka mnaangalia leo mnasema kwamba watoto wetu hawako hivyo. Kama hawako hivyo tunamshukuru Mungu. Na kama hawako hivyo basi inabidi mweke mkakati. Wanaenda wapi hao? Tunafanya kazi bure sisi. Wanaenda wapi hao? Tufanye mkakati huu. Pamoja na hayo, maadili. Maadili tena wamechanganyikiwa, na dunia imechanganyikiwa katika maadili, katika simu hizo tulizo nazo, na uhuru huo, sasa uhuru wa watoto. Katika uhuru huo wamechanganyikiwa, yani dunia imechanganyikiwa katika maadili. Watoto wadogo kabisa, wadogo wanafahamu mambo makubwa ambao watu wazima walikuwa hawayajui. Yaani mtoto mdogo kwanza anakupekulia kwenye simu mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Wengine wazazi hawana habari. Mama anataka simu, nataka nani touch. Mwanangu chukua touch. Lakini humsimamii kwamba anafanya nini nayo. Anaangalia picha za ajabu, anaangalia mambo ya ajabu. Na wewe mzazi wakati fulani unafanya mambo ya ajabu mbele yake huyo mtoto, unamfundisha nini? Na matokeo yake sasa tunaona hivyo mambo ya ajabu yanatokea. Tunaona mambo ya ajabu yanayotokea. Kwa hiyo sasa mnapolea muangalie hayo. Ndio maana nasema kwamba kwa mfano kama sasa kuna wimbi kubwa, watoto wadogo wanajifunza saa hizi mambo ya ushoga. Na kazi kubwa walezi. Ushoga, yani watoto wanajifunza ushoga, watoto wa kiume, watoto wa kike. Na hili wimbi ni kubwa sana leo hii, linazunguka huku, inakuwa kama mikakati fulani. Na sasa tusipokuwa macho, je, tusipoangalia kwamba sisi ni nani na Mungu ametuumbaje, tumeumbwa kwa sura mfano wake, tukakombolewa na Kristo, tunaishije sisi? Tunatengeneza kizazi cha ajabu. Na kwa sababu hiyo lazima mnapolea muangalie hayo. Ndio maana nasema wabunifu. Wakati ule katika historia ya kanisa, walipoharibu mji wa Roma, Wakristo waliona kabisa ni mwisho wa ulimwengu. Hawakutegemea sawa kwamba huu ni mji wa milele. Sasa baadaye umeshaharibiwa, sasa ni mwisho wa ulimwengu. Lakini baadaye wakasema tulia, kaa chini, angalia mbele. Ni nini ambacho inabidi ufanye? Badilisha mwenendo wako wa kulea, wa kuhubiri, wa namna ya kuinjilisha. Na ukifanya hayo ili uweze kutambua namna ya kwenda. Na ndio maana sasa kama ninyi walezi mna wajibu mkubwa sana wa kuangalia watoto hao mnaowalea, ili mtambue, je, kuna viashiria vya ushoga huko? Kwa sababu mafanikio ya malezi ni mtoto kumuona anajitambua. Wa kike anajitambua kwamba ni wa kike, wa kiume anajitambua kwamba ni wa kiume. Lakini ukiona la kiume linajitambua kwamba ni la kike, hiyo umefeli katika malezi. Sasa ndio wajibu wenu nyinyi walezi, muangalie hayo na muwe karibu sana na watoto hao, na ndio maana tunawategemea nyie katika swala hilo. Mko karibu na watoto hao wamisionari. Hawa misionari waishi misionari kweli, waishi imani yao katika maadili yao, wajue kwamba wanapokwenda kuinjilisha huko wanaenda kuinjilisha kama wamisionari, na hivi ni kama mabalozi wa Kristo, wanamwakilisha Kristo. Na hivi si Hilo ni muhimu sana, wale mliangalie, walezi, mliangalie kwa undani, muwasaidie watoto hawa kujitambua. Pengine wazazi wao wengine wakashindwa kuwafanya wajitambue, lakini ninyi mnapowapokea katika kanisa, waleeni katika misingi ya kanisa Katoliki, waleeni katika misingi ya kibinadamu. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo tunajua kabisa ile sura ya kwanza, uumbaji siku ya sita ndipo alipomuumba mwanadamu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Akamuumba Adamu mwanamke na mwanamume. Sura ya pili inatueleza vizuri, akachukua udongo akafinyanga, akapuliza pumzi ya uhai, Adamu akaumbwa, akamlaza, akachukua ubavu akamtengeneza Eva. Akasema sasa ndoa imezaliwa. Hizo ndoa zingine zinatoka wapi? Hizo zinazozagazaga, hizo zinazoambiwa ambiwa, hizo zinatoka wapi? Si mpango wa Mungu. Kwa sababu lazima tukemee kwa nguvu zetu zote kitendo kama hicho, hakiendani na mpango wa Mungu. Kwa hiyo sasa katika kukemea hii huko, ndio maana nasema kwamba walezi ni wa kwanza. Najua kwamba katika kazi hiyo mtapambana na dhoruba. Tumeambiwa katika Injili ya leo mitume walikuwa kwenye dhoruba, lakini tuna dhoruba kubwa, mtazomewa. Wakati mwingine unalea watoto wao, baba pengine baba au mama atakuja, wewe kwani ni wa kwako? Utamkemea mtoto, anaweza kaenda kusema kwa wazazi wake, wazazi wakakujia juu kama mlezi, kwa mtoto wako huyu. Ukakata tamaa, lakini usikate tamaa kama mlezi. Ndio hiyo sasa, tulia, fuata mfano wa Yesu, tulia, mtumaini Mungu. Na unapomtumaini Mungu huyu na uko naye kwenye chombo kimoja, post panic, yuko na wewe. Mitume walikuwa na Yesu mle ndani, lakini hawajui kama sasa Yesu yuko wapi, hawaelewi tena, hata ameshasahau. Lakini Mungu yuko nasi katika dhoruba, katika shida, katika matatizo, yupo pamoja nasi na anatuongoza. Kwa hiyo sasa mnayo kazi hiyo walezi, hilo wimbi ni kubwa kwa kweli. Kama hamjalitambua, fungueni macho, fungua masikio yenu, linda watoto wetu dhidi ya hilo, linda watoto dhidi ya hilo wimbi. Na sio hilo tu, na sasa tunasema kwamba ulinzi wa mtoto na wale walio katika mazingira hatarishi, wale ambao waweza kujitetea, ulinzi wa mtoto katika mila zetu za Kiafrika, hatukuwa tunaambiwa tena ulinzi wa mtoto mpaka tuweke hamasa. Ulinzi wa mtoto jamani, ulinzi wa mtoto. Mzazi alijua namna ya kumlinda mtoto, namna ya kumlea. Leo inabidi uhamasishwe ulinzi wa mtoto, sababu tumepoteza mwelekeo. Ndio maana sasa tuhamasishwe. Kwa tuliangalie hilo na tuangalie, tuwe karibu na watoto hawa na tuwasaidie kukua kwanza katika makuzi yao, kukua katika imani, katika maadili mema, katika kumjua Mungu. Tuwaelimishe yote haya. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa huo, na tumuombe atusaidie. Tunashukuru wakurugenzi, tunaye mkurugenzi msaidizi wa PMS Taifa humu ndani, mkurugenzi wa PMS Jimbo Kuu la Dar es Salaam yuko humu ndani. Lakini sasa tunaye baba paroko hapa ametukaribisha. Yote haya na mapadri wote hawa wako hapa, tunawashukuru kwa ujio na kwa kazi inayofanyika. Kwa tuendelee hasa kuangalia watoto wetu, kuwalinda watoto wetu. Kuna mashambulio mengi sana kwa watoto. Yaani siku atakapo shambuliwa mtoto ambao unamlea wewe, itakuwa sio nzuri. Kwa Kwamba watoto wangu wote wako salama katika mashambulizi ya watoto. Wengine wanapigwa, wengine wanafanyiwa vitendo vibaya vya kinyama. Wanaonyesha siku hizi wanarusha humo, kama mtoto mmoja alikuwa anapiga kama nyoka. Yaani watu wazima wameshika katoto kadogo kadogo kabisa na mifimbo mikubwa kabisa, wanapiga mtoto huyo. Piga kama nyoka hapo, na ni kweli ni nzuri. Ndugu zangu walezi, mjue kwamba mambo haya ni mengi. Kwa mna kazi kubwa. Na mkiona watoto wenu wanaendelea na Ukatoliki, mshukuru Mungu zaidi na zaidi. Na ninyi kama nilivyosema ni wa kwanza, sio ikaonekana mlezi anakuwa wa kwanza kwenda kushangaa shangaa huko. Au kwa mfano mlezi anaenda kukanyaga mafuta, si aibu hiyo? Mlezi wa utoto mtakatifu anaenda kukanyaga mafuta. Mtoto ulezi wa utoto, mlezi wa utoto mtakatifu anaenda kununua mafuta ya upako. Jamaa. Ndio maana kule Kenya nilikuwa nasoma habari tu, wanasema kwamba wamesema hao jamaa wanaouza mafuta wajisajili kwenye wale wanaoshughulikia mambo ya vyakula, wale wafanya biashara wanaouza maji, sasa maji ya upako wajisajili huko kwenye mamlaka ya maji. Tujue kwamba ni wafanya biashara. Sisi tuna mafuta mangapi jamani? Haya ya aina tatu tu: Krisma takatifu, mafuta ya katekumeni na ya wagonjwa. Haya mengine mnayokanyaga sijui namwasaidia hao. Kama kuna mtu amekanyaga hapa, aibu kwake. Si amekanyaga ni pengine ya nguruwe, mimi siwezi kujua. Na aliyeyabariki, yani hata ibada yenyewe ya kumsimika haionekani. Kwamba alisimikwa na nani haionekani. Lakini amekubarikia mafuta naenda huko. Mwingine utakuta amevaa na rozari yake pale, ameshika na mafuta ya upako na rozari. Na tena kama kuna WAWATA wengine anavaa na vitenge vya WAWATA pale, wako huko wanaonekana huko. Inatutesa wengine unapoona hivi sasa, jamaa, mbona tujasimama? Tuangalie nini kilichokosewa na tukirekebishe, tusimame kwenye mstari na tumtukuze Mungu. Basi nawatakia kila la heri, na tunapoanza mwaka mpya basi muangalie hivyo, angalieni ulimwengu, angalia yote haya, na ninyi muwe imara ili muimarishe watoto wenu. Msije mkayumba ninyi, mkiyumba ninyi watoto watayumba. Kwa hiyo imarikeni ninyi, simameni katika imani yenu na katika maadili yenu na imani yenu, wasaidie watoto wenu wakue katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.